Ya kwanza nilikuwa sijazaliwa, ya pili nimezaliwa, ya mbili mfululizo ndo hizi zimetokea. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, lakini message kwa wachezaji waweze kujitunza kwa sababu AFCON haipo mbali. Waweze kujitunza kwa sababu mchezaji ni hazina ya taifa, tunamhitaji kwa ajili ya mashindano yanayokuja ya AFCON. Hii AFCON hatuendi kushiriki.
Kushiriki.
Hii AFCON tunaenda kushindana. AFCON za kushiriki tayari zimeshaisha. Sasa hivi tunaenda kushindana na insha Allah biidhnillah uwezo huo tunao, kwa sababu kwa timu ambayo unayoiona uwezo huo tunao ndugu yangu.
Yes, MZEE WA SALUTI, uwanja wa nyumbani mara nyingi ilikuwa kama changamoto kwa Stars kupata ushindi, lakini siku ya leo tumefanikiwa kuibuka na ushindi. Nini hasa ilikuwa chachu kwa upande wa wachezaji?
Ni kweli watu wengi walikuwa wanasema uwanja wa nyumbani unakuwa si rafiki sana kwa ajili ya michezo yetu hapa. Hapana, unajua tofauti ni moja. Game plan ya mchezo A ni tofauti na game plan ya mchezo B. Tatizo sisi washabiki tunakuwa hatuheshimu professionalism. Sisi washabiki tunataka tuwe makocha. Sisi washabiki tunataka tuwe mchezaji. Sisi washabiki tunataka tushangilie. Sisi washabiki, kwa hiyo you have to respect professionalism. Ni kwamba ni bahati tu ilikuwa haipo katika uwanja wetu, kila tukicheza tunaona kabisa timu inacheza vizuri lakini ina concede magoli. Lakini niseme kwamba tumecheza vizuri, ile ilikuwa tu ni haikuwa bahati nzuri, lakini inshallah tunaenda AFCON huko, utaona sasa kule mambo. Lakini ninapozungumzia, ninapokazia, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, hongera. Lakini pia tunakuomba itoke ndege kwa ajili ya washabiki ili twende tukaanikize. Mataifa mengine wanaweza, kwa nini sisi tushindwe? Sisi hatushindwi kwa sababu vyanzo vya mapato tunavyo kibao, tunaweza ndege moja wakaenda kushangilia watu kadha wa kadha kwa ajili ya kuanikiza timu ya taifa nani, kwa sababu tunapoenda ugenini, tunaenda ugenini tunakuwa kama yatima, yani watu wanakuwa wawili watatu au benchi la ufundi. Hapana, twende kama taifa zingine zinavyoenda ili ari na morali, kwa sababu hii AFCON hatuendi kufanya nini? Kushiriki. Hii AFCON tunaenda kushindana, ndugu yangu.
Yes, tulianza kwa kusuasua lakini leo mechi ya mwisho tunafuzu. Neno lako kwa Tanzania wapenda mpira ambao tunapenda kujaji ama kuhukumu vitu tu mara ya kwanza linapotokea jambo, lakini wakati tupo katika harakati za kuendelea kupambana.
Ya, neno langu ni moja lile lile kwamba we have to respect professionalism. Inapaswa tuheshimu taaluma. Kocha ndo anaye wachezaji muda wote, kila siku mazoezini, au yawezekana kama ni timu ya taifa wametoka huko wamepewa siku 7, nao yeye mwenyewe ndo anaweza kufanya nini? Kuconcede kwamba huyu acheze, huyu asicheze, kutokana na performance ya mazoezini anavyoona. Lakini sisi, mimi mshabiki wa Kariakoo naye print kazi zangu kuprint, tunataka nimpangie kocha. Hapana, tusifanye kitu cha namna hiyo, lakini kwamba tuwe kitu kimoja kwa ajili ya hii AFCON. Nakwambia kabisa hii AFCON hatujaenda kushiriki, tunaenda kushindana, kwamba kuna jambo lolote litalotokea kama Zambia takriban 2012 hivi unaweza kuona 13 unaweza kuona ndio inakuja hapa.
13.
Kwa nini? Yani it can be done, play your part. Yani wazungu wanasema nothing impossible under the sun, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwa hiyo ni hivyo, amini nakwambia tutafanya vizuri ndugu yangu.
MZEE WA SALUTI, wewe ni mzalendo, Mtanzania mzalendo eh? Musa Pinpin Camara anatoka analia, Aishi Salum anacheka.
Of course. Yes.
Pia ni mwana Simba wewe.
Yes, of course. Kipindi nipo grade kama 3 4 tulikuwa tuna somo linaitwa uraia, stadi za kazi. Nilipofika masomo ya sekondari tulikuwa tunaitwa civics.
Civics.
Nilipofika elimu za juu kulikuwa kuna general study.
General Study.
Wewe ni hatari. Sasa lile pale kuna kitu kinaitwa patriotism, uzalendo. Nilifundishwa uzalendo ni nini? Ni maneno mawili matatu tu. Mzalendo ni mtu anaipenda nchi yake. Basi, kwa hiyo pale ambapo taifa lako linapopigania kwa kitu fulani, sijazaliwa bahati mbaya kuwa Mtanzania. Hapana, hii ni makusudi. Kwa hiyo lazima niwepo kwa hali, yani ile timu nzima ya Taifa Stars, hata ingekuwa watani zangu ambao mimi waga siwapendagi, Ningekuwa nini? Ningekuwa Taifa Stars. Kwa sababu nini?
Na umeanza kwa kumsifia Mudathiri.
Yes, of course, yani you have to respect of what people they are doing. Kaonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo lazima uonyeshe kwamba huyu kacheza vizuri, unaona. Kwa hiyo bila shaka unaona kabisa leo ambayo uliona kabisa, nilikuwa naangalia na mwenzangu mmoja anaitwa Chomba, anakuambia Clement Mzize password ya hii mechi yeye ndiyo anayo. Lakini unaona kabisa end product yake haikuwa nzuri, ila anticipation alikuwa anacheza vizuri mno yani. Kwa hiyo mpaka nikawa nashangaa, kumbe waga na kuaga hivi. Mpaka nikawa namwambia mwenzangu nikasema kwa zile beki mbili pale katikati, Dickson Job na Baka, hawa jamani hatari mno. Ni hatari mno. Lakini kwa sababu gani? Tupo katika bendera ya timu ya taifa. Lakini kuachana hata na timu ya taifa, wanaonyesha kiwango kizuri, wanacheza vizuri sana. Na mimi ni mtu ambaye ninamuona mchezaji akiwa anacheza vizuri, nakwambia hawa anacheza vizuri. Sijui ukiniambia Boka anacheza vizuri, nakwambia yule ni Ranjit, anakimbia anapitiliza goli, hapana. Lakini wale pale wale wachezaji wazuri, tunataniana kidogo.
Mzee Saluti, utalala saa ngapi na utakula nini siku ya leo?
Of course, kikubwa kwanza kwa furaha ambayo nilionayo, lakini pia tumeambiwa katika dini yangu inasema hivi, ewe mwanadamu usicheke sana, kumbuka kuna mateso yanayokuja. Ina maana cheka kidogo, pia kumbuka na kuna kuhuzunika. Kwa hiyo ndio maana sishangilii sana, kwa sababu nina majonzi ya msiba na kuna watu baadhi wameshapata kama wanaumwa hivyo. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba siku ya leo, furaha ya leo, ushindi wa leo nitatumia kuwaombea marehemu na kuwaombea majeruhi wote ambao warikave haraka. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Shukrani sana mzee Saluti.
Basi shukrani sana ndugu yangu, tuko pamoja.